Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Madiwani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika baadhi ya kata za jiji letu la Arusha. Tunaye diwani kutoka kata ya Unga Limited, tunaye diwani kutoka kata ya Olorien na tunaye diwani kutoka kata ya Themi. Lakini pia wameambatana na aliyekuwa katibu wa wilaya wa kimsingi karibia wiki nzima iliyopita limekuwa likitrendi kwenye vyombo vya habari kwamba wako viongozi kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo na madiwani wameomba kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo leo imekuwa siku njema kwao kuja katika ofisi yetu kuleta ombi lao hilo la kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Na sisi bila hiana yoyote, tukiongozwa na mwenyekiti wetu wa chama wa wilaya, tumeona ni vyema basi siku ya leo tuweze kuwapokea hapa, kuwakaribisha kwenye ofisi zetu. Kule ndani tumeweza kupata fursa ya kufahamiana, kutambulishana, wamesaini vitabu vyetu vya chama, lakini tukaona tutoke hapa nje ili basi waandishi wa habari muweze kupata fursa ya kuwasikia na yale watakayoyasema, watasikia maneno yao, kwa nini wameamua kujiondoa kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo na wameamua kuja kuomba wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Niseme hili kwa waandishi wa habari na Watanzania wasikie. Kuna baadhi ya watu huwa wanadhani watu wanaotoka kwenye viongozi wanaotoka kwenye chama cha upinzani kuja CCM huwa wananunuliwa. Chama chetu Chama cha Mapinduzi hakinunui mtu, na gharama ya mtu sisi hatuijui. Sijui kama kuna mtu anajua gharama ya mtu, lakini sisi tunatambua kwamba shughuli zinazofanywa na chama chetu kupitia serikali yake ya awamu ya tano ndizo zinazowasukuma watu wengi sasa kujiunga na chama chetu. Kwa hiyo kwa kauli zao wenyewe tutawasikia leo wakieleza kwa nini wameamua kujiunga na chama chetu.
CCM oye! CCM oye! Kwa jina naitwa Melas Kinabo, ni diwani wa kata ya Themi jiji la Arusha. Niko mbele yenu. Kwanza yote namshukuru mwenyekiti wa chama wilaya na katibu na uongozi mzima wa Chama cha Mapinduzi kwa kuweza kunipokea leo kwa mwanachama mpya wa Chama cha Mapinduzi. Lakini la pili lazima niseme wazi kwamba kwa utaratibu ambao nimejiwekea mimi kama mwakilishi wa wananchi, nilikuwa diwani wa kata ya Themi, kazi kubwa nilikuwa nimepewa ni kuwatumikia wananchi wa kata ya Themi. Na kwa nature yangu na weledi wangu na nilivyozaliwa mimi na nilivyoumbwa nilivyolelewa, ni kuletea maendeleo wananchi wa kata ya Themi, tena wale wanyonge. Kwa hiyo sina mentality ya kuwa politician ambao ni yeye anakuwa ni auditor, kazi yake ni kuratibu au kukagua. Mimi ni mtu wa kufanya mambo ya tunasema mimi ni mtu wa kufanya uchambuzi yakinifu na kufanya maendeleo. Kwa hiyo kidogo napata vikwazo kufanya siasa ambazo sio za kwenda kutenda. Mimi ni mtu wa kwenda kutenda, kufanya kazi, na kazi kubwa ni kutumikia wananchi. Na kwa ridhaa yangu mwenyewe sijashushwa na mtu. Kama kiongozi lazima unaangalia majira na wakati. Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli anafanya maendeleo makubwa na tunayaona. Haisubiri uambiwe. Lazima uangalie majira na wakati kama kiongozi ambaye unajitambua. Kwa hiyo leo kwa ridhaa yangu nimeamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuweza kukimbiza ile gurudumu la maendeleo. Na hakika na naambia wananchi wote jiji la Arusha na wananchi wa kata ya Themi, kwa kasi ambayo anaendesha Rais John Joseph Pombe Magufuli na kwa kasi ambayo alikuwa anaifanya mimi ndani ya kata ya Themi, zikiungana hiyo spidi sijui itakuwa na namba ngapi, labda 800. Kwa hiyo spidi ambayo ya maendeleo. Kwa hiyo siwezi kurudi nyuma tena. Sawa, nishakuwa mwanasiasa sasa, nifanye nini? Tuendelee mbele kuwatumikia wananchi wanyonge. Kuna roho ya Mungu ametuma nifanye hivyo. Na mimi mwanashirika wa Mtakatifu Yosefu naomba pia niombee. Ukifanya kazi kidogo wanakuja kukagua, oh, huyu akafanya hivi, akafanya hivi. Mimi siwezi. Mimi ni mtu wa kufanya political analytic. Nafanya analytic hapa kuna changamoto gani na kwenda naitatua. Sio mtu wa kufanya political auditor. Na political auditor, ma politician walikuwa auditor. Mradi huu amelua hichi, kama fanya hivi siwezi. Asante sana mwenyekiti, nashukuru sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya na katibu na uongozi mzima wa Chama cha Mapinduzi.
Oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Waheshimiwa viongozi wangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Katibu, viongozi wote wa wilaya na makatibu wote kutoka kata tofauti tofauti ndani ya jiji la Arusha, itifaki imezingatiwa. CCM oye! Kwanza kabisa nisiwe mzungumzaji wa mengi, niende moja kwa moja kwa ile sababu ambayo imenifanya leo najiunga kwenye Chama cha Mapinduzi. Ndugu mwenyekiti, mimi leo majina yangu naitwa James Matthew Liatu. Mimi niliyekuwa diwani wa kata Unga Limited, wengi mnanifahamu, tumeshirikiana kwenye mambo mengi ya kimaendeleo kule kwenye kata Unga Limited. Kikubwa ambacho kimenifanya nimejiunga na Chama cha Mapinduzi siku ya leo ni kipindi kirefu, na nyewe mnafahamu waandishi wa habari, nchi yetu kwenye awamu ya tatu, ya nne, wananchi walikuwa kwenye hali ngumu ya maisha, lakini tumefika kwenye awamu ya tano, upinzani tumepoteza agenda, upinzani wamepoteza agenda. Mambo yote Rais John Pombe Magufuli ameyashughulikia na ameyamaliza. Kienda kwenye sekta ya miundombinu amemaliza. Leo unaweza ukatoka hapa Arusha mpaka Mwanza kwa gari ndogo na bila kikwazo cha aina yoyote. Leo unaweza ukasafiri kwa ndege wakati wowote unaotaka. Leo unaweza kusafiri majini wakati wowote unaotaka bila kikwazo cha aina yoyote. Kwa hiyo mambo hayo yamenivutia mimi kujiunga na Rais John Pombe Joseph Magufuli ili kumsaidia kuweza kuleta maendeleo na tuijenge nchi yetu ikafika kwenye uchumi wa kati, si ndio jamani? Lakini pamoja na hayo, kazi nzuri inayofanyika ndani ya jiji la Arusha, viongozi wa Chama cha Mapinduzi mmeiona na naipongeza. Kazi nzuri inayofanyika kwenye mkoa mzima wa Arusha, wote mmeiona. Kwa hiyo hayo ndio yamenivutia mimi kwenda kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Na nimejiunga kwa sababu gani? Zaidi niendelee kuongeza. Leo unapokuwa kiongozi yoyote wa chama cha upinzani, unakosa influence serikalini, unakosa influence kwa wananchi, unakosa influence sehemu yoyote. Unakuwa na wakati mgumu sana kuwatumikia wananchi wako. Leo nimejiunga Chama cha Mapinduzi, naamini kama Mwenyezi Mungu atanipa nafasi tena, tunaweza tukafanya maendeleo makubwa sana katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi tukiwa pamoja na Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Arusha safi! Safi. Arusha ya kijani safi! Safi. Kwa majina yangu mimi naitwa Zakaria Absalom Sengeo Molel, niliyekuwa diwani wa kata ya Olorien jiji la Arusha na mjumbe wa kamati ya fedha na utawala ndani ya jiji la Arusha na mwenyekiti wa kamati ya maadili ndani ya jiji la Arusha. Leo ni siku yangu ya furaha sana kurudi nyumbani. Mimi nimerudi nyumbani. Ninakumbuka sana, nitasema kidogo, ninakumbuka mwaka 2011 ndio mwaka tulipomaliza uchaguzi wa mwaka 2010 nilipojitoa kwenye Chama cha Mapinduzi na nikajiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kwa hiyo nimekuwepo kwa kipindi cha kiasi kirefu kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa kipindi kirefu, lakini nina mambo mengi ambayo nimejifunza. Nimekuwepo CCM kwa muda mrefu sana, lakini baada ya kutoka CCM nimekosa mambo mengi nilipokuwa nje ya CCM. Na si kwamba nimeondoka CCM kwa sababu ya kutaka madaraka. No. Mimi nilikuwa kiongozi ndani ya CCM. Ni kati ya watu waliothubutu kugombea nafasi ya wenyekiti wa CCM wilaya ya Arusha wakati nikiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nimekuwa kiongozi kwa muda mrefu, ni mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa, nimewahi kuwa mwenyekiti wa kijiji kupitia Chama cha Mapinduzi ndani ya kata yangu ya Olorien. Lakini nimeondoka na hata afya imepungua kwa sababu nimekosa. Lakini niseme kitu kimoja tu kwamba nimevutiwa sana na sasa kasi ya Chama cha Mapinduzi. Hakika kama wewe ni Mtanzania halisia, Mtanzania wa kuzaliwa kabisa, Mtanzania ambaye unajitambua, unaona nini ambacho kinafanyika sasa ndani ya taifa letu. Lakini kinafanyika na nani? Kinafanyika na mtu mmoja ambaye amethubutu kusimama, amethubutu kusema na amethubutu kutenda. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni rais ambaye amethubutu na amefanya kweli na watendaji wake wote. Hicho ni jambo moja kubwa ambalo limenisababisha mimi nimerudi sasa kujiunga na chama changu cha Mapinduzi. Na niwashukuru, mshukuru mwenyekiti wa chama, katibu mwenezi, kijana wangu Ambaye nimemwandaa mwenyewe na sasa ni katibu mwenezi na leo amenipokea.
Magufuli baba lao. Baba lao. Na CCM ndio chama lao. Kwa majina naitwa Kisanyage Innocent Joseph. Nilikuwa katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na kwa kweli nashukuru sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa ngazi zote, wilaya, kata, tawi mpaka shina, na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa kutupokea leo kwenye hizo ofisi na kutupa ushirikiano mzuri sana. Mimi nilikuwa Chadema kama katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa kipindi hicho, na umri wangu ulikuwa mdogo, lakini kwa kweli sina budi kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli na Chama cha Mapinduzi kwa kazi nzito walioifanya kufanya reformation ya uchumi wa taifa letu na kulipeleka taifa letu kwenye uchumi wa kati. Kwa kweli Watanzania wanapaswa kufahamu, na sisi wakati tuko kule tulikuwa tunafundishwa kupinga kila kitu, which is not good. Tulikuwa tunapinga mazuri, yaani tunapinga pinga tu with no logic. Kwa muda huu mfupi, na mimi ni kitaaluma, mimi ni mchumi, kwa muda huu mfupi ambao rais ameingia, inawezekana ikaonekana kuna maumivu makubwa, lakini in a long run, kwa muda mrefu, baada ya matunda ya hizi megawatt project kufanyika kama ujenzi wa reli, ufunguzi wa viwanda, Watanzania tutaenjoy na uchumi wetu utaenda kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo kwa kweli Watanzania wanapaswa kuwa na subira, tumuombee kwa Allah Mheshimiwa Rais apate nguvu, mawaziri wake, viongozi wa chama kusimamia ilani vizuri. Kwa kweli wananchi wa Tanzania wataenjoy matunda ambayo yamefanyika haya, ujenzi wa viwanda uta create employment, fursa za ajira zitatokea, na mwisho wa siku uchumi utaboost na maisha ya Tanzania yatakaa vizuri, na sisi kama Watanzania tutaishi vizuri. Kwa kweli tunapaswa kuvipenda vitu vyetu, tuache tabia ya kupinga pinga tu mambo pasipokuwa na sababu za msingi. Na sisi na mimi mwenyewe kwa ridhaa yangu nimeamua kumuunga mkono rais, kujiunga na Chama cha Mapinduzi, kushirikiana na viongozi wengine kuhakikisha kwamba mambo yanaenda sawa. CCM oye!
Unajua, kwenye taswira hii ya kutafuta madaraka, kuna kutafuta madaraka kwa namna mbili: masilahi binafsi na kwa masilahi ya wananchi. Sasa mimi nitamke kwamba ninyi ambao mmerudi kwenye Chama cha Mapinduzi ambacho mnakifahamu tangu awali, mmeona kweli kazi anayofanya mwenyekiti wetu wa chama taifa ambayo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yetu John Joseph Pombe Magufuli. Mmeona kile mlichokuwa mnataka kweli ndicho anachokifanya, na mkaamua kuja kumuunga mkono, muende na kasi hii anayoifanya. CCM oye!
Hapa kwa ajili ya kuwapokea tena madiwani wengine wa Chadema na viongozi wa chama cha Chadema ambao wamejiunga rasmi. Hivi karibuni nilivyojiunga, kuna waliokejeli kwamba meya ameondoka peke yake, ameondoka na mke wake. Sasa naomba leo waendelee muangalie tu namna ambavyo nilikuwa nakaa vizuri na madiwani wangu. Ndio maana baada ya kiongozi wao kuondoka ambaye ni mimi, wameona tena hawana maana ya kubaki kwa sababu tumefanya kazi nzuri na wao. Na mimi nilivyohama niliondoka na madiwani 7. Na leo kama ulivyoona madiwani watatu, katibu wa chama wa wilaya, na kuna mwenyekiti wa BAWACHA hajaja hapa wa wilaya ambaye ni Priska Kinabo, naye ameshajiuzulu. Na lengo letu ni nini? Tunarudi Chama cha Mapinduzi kwa sababu wapinzani, chama changu cha zamani kimekosa agenda. Wamekuja kwenye hoja ya uchaguzi wa serikali za mitaa, hawakuwa na agenda na tuliwaeleza. Lakini na pili, nilisema chama ambacho kimejitoa kwenye uchaguzi, na wewe ni mwanasiasa unataka kushiriki uchaguzi, unaenda kwenye chama ambacho kinashiriki uchaguzi. Chadema kila hatua inajitoa, na pengine hata sasa hivi watajitoa. Huwezi kukaa kwenye chama ambacho kinaporomoka. Leo CCM inajitransform, inajigeuza kuwa chama ambacho kinasimamia maadili. Angalia kauli ya rais, angalia matendo ya rais, hacheki. Juzi umemsikia alivyomtoa waziri, mtu ambaye ni mwanafunzi wake. Yaani matendo ya Magufuli ndio yanafanya watu kurudi. Hii hoja ya kununuliwa, meya unaweza kununua shilingi ngapi? Mimi na mafao, mimi nimeacha ofisi, nimeacha kila kitu. Unaweza kuninunua kwa shilingi ngapi wakati mimi kule nilikuwa nalipwa? Nilikuwa na pocho zangu, nilikuwa na kila kitu. Unaweza kumnunua. Tunasema tumeungana na Mheshimiwa Rais kwa sababu kwanza ndani ya CCM ametransform, amerudisha nidhamu. Leo ndani ya CCM uchaguzi huwezi kusikia rushwa. Lakini angalia uchaguzi unaoendelea ndani ya Chadema. Watu wamekusikia kauli ya Sumaye.
Watu wanafungiwa kwenye mahoteli, wanaenda kuchagua kiongozi, kura ABC inafanana kwa sababu ya rushwa. Sasa kwa vile chama kinajitransform na kimejirekebisha, ni chama pekee ya kwenda. Lakini pengine Mheshimiwa Rais ametupa hela nyingi sana Arusha. Mimi nilikuwa meya hapa na nimesimamia miradi mingi. Barabara za lami unazoziona, sisi tulikuwa tunakusanya bilioni 15, 16, 17. Huwezi kuniambia hizi hela zote, mapato ya ndani ya bilioni 16 kwa mwaka, unaweza kujenga lami? Unaweza kujenga vituo vya afya? Hizi hela zote rais analeta. Na kwa nini tusimuunge mkono? Mimi kwa jiji la Arusha, kazi tulioifanya na hawa madiwani, na kwa sababu nimeondoka, tunataka tuhakikishe Arusha kweli inaenda kuwa kijani. Pale hoja sehemu wanavyosema CCM mpya, CCM ya kijani, Arusha ya kijani. Sasa tunaenda kuifanya kwa vitendo. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Kwa majembe haya yaliyoingia CCM, wapinzani Arusha waumie. Ili jukwaa la CCM 2020 Arusha hii sio ya mchezo. Na katika kikao cha leo ninaomba nitoe wito Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, sasa afanye ziara rasmi ya kikazi jiji la Arusha. Sisi ambao tulikuwa madiwani wa Chadema na nilikuwa meya, tutaongea hadharani yale yaliyofanyika ndani ya Arusha. Ni wajibu wetu sisi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi sasa kueleza yanayotokea Arusha, yaliyotokea Arusha na yaliyojengeka Arusha. Huko nyuma tunazuiwa. Nyinyi mnajua, mimi nilikuwa natuhumiwa, naambia mimi nafanya kazi na serikali. Sasa kama meya, nilikuwa kwa nini sifanye kazi na serikali?
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.